Mwanzo sura ya 21. Bwana akamjia Sara kama alivyonena, na Bwana akamfanyia kama alivyosema. Sara akapata mimba, akamzalia Ibrahim mwana wa kiume katika uzee wake, kwa muhula aliyoambiwa na Mungu. Ibrahim akamuita jina lake Isaka, yule mwana aliyezaliwa ambaye Sara alimzalia. Ibrahim akamtahiri Isaka mwanawe alipokuwa mwenye siku 8, kama Mungu alivyomwamuru. Naye Ibrahim alikuwa mtu wa miaka 100. Alipozaliwa mwana wake Isaka, Sara akasema, Mungu amenifanyia kicheko, kila asikiaye atacheka pamoja nami. Akasema, ni nani angemwambia Ibrahim, Sara atanyonyesha wana? Maana nimemzalia mwana katika uzee wake. Mtoto akakua, akaachishwa kunyonya. Ibrahim akafanya karamu kuu siku ile Isaka alipoachishwa kunyonya. Sara akamwona yule mwana wa Hajir Misri ambaye alimzalia Ibrahim anafanya dhihaka. Kwa hiyo akamwambia Ibrahim, mfukuze mjakazi huyu na mwanawe, maana mwana wa mjakazi hatarithi pamoja na mwanangu Isaka. Na neno hilo lilikuwa baya sana machoni pa Ibrahim kwa ajili ya mwanawe. Mungu akamwambia Ibrahim, neno hili lisiwe baya machoni pako kwa ajili ya huyo mwana na huyo mjakazi wako. Kila akwambialo Sara, sikiza sauti yake, kwa maana katika Isaka uzao wako utaitwa, naye mwana wa mjakazi nitamfanya kuwa taifa, maana huyu naye ni uzao wako. Ibrahim akaamka asubuhi na mapema, akatwaa mkate na kiriba cha maji, akampa Hajir, akimtwika begani pake. Na kijana akamruhusu, naye akatoka akapotea katika jangwa la Beersheba. Yale maji yakaisha katika kiriba, akamlaza kijana chini ya kijiti kimoja. Akaenda akakaa akimkabili mbali naye kadri ya mtupo wa mshale, maana alisema, nisimuone kijana akifa. Naye akakaa akimkabili, akapaza sauti yake, akalia. Mungu akasikia sauti ya kijana. Malaika wa Mungu akamuita Hajir kutoka mbinguni, akamwambia, una nini Hajir? Usiogope, maana Mungu amesikia sauti ya kijana huko aliko. Ondoka ukamwinue kijana, ukamshike mkononi mwako, kwa kuwa nitamfanya kuwa taifa kubwa. Mungu akamfumbua macho, naye akaona kisima cha maji. Akaenda akakijaza kiriba maji, akamnywesha kijana. Mungu akawa pamoja na huyo kijana, naye akakua, akakaa katika jangwa. Akawa mpiga upinde, akakaa katika jangwa la Parani. Mama yake akamtwalia mke katika nchi ya Misri. Ikawa wakati ule Abimeleki na Fikoli mkuu wa jeshi lake.
Wakamwambia Ibrahim wakinena, Mungu yu pamoja nawe katika yote unayotenda. Basi sasa uniapie kwa Mungu ya kuwa hutanitenda hila, wala mwanangu, wala mjukuu wangu, lakini kwa kadiri ya fadhili niliyokutendea utanitendea mimi na nchi hii ambayo umetembea ndani yake. Ibrahim akasema, nitaapa. Kisha Ibrahim akamlaumu Abimeleki kwa sababu ya kisima cha maji ambacho watumwa wa Abimeleki wamekinyang'anya. Abimeleki akasema, mimi sijui ni nani aliyetenda neno hili, wala hukuniambia, wala sikusikia habari hii ila leo tu. Ibrahim akatwaa kondoo na ng'ombe akampa Abimeleki, na hao wawili wakafanya mapatano. Ibrahim akaweka wana kondoo wa kike saba peke yao. Abimeleki akamwambia Ibrahim, hawa wana kondoo wa kike saba uliowaweka peke yao maana yake nini? Akasema, hawa wana kondoo wa kike saba utawapokea mkononi mwangu, wawe ushuhuda ya kuwa ni mimi niliyekichimba kisima hiki. Kwa hiyo akapaita mahali pale Beer-sheba, kwa sababu waliapa huko wote wawili. Basi wakafanya mapatano huko Beer-sheba. Abimeleki na Fikoli mkuu wa jeshi lake wakaondoka wakarudi hata nchi ya Wafilisti. Ibrahim akapanda mkwaju huko Beer-sheba, akaliita huko jina la Bwana Mungu wa milele. Ibrahim akakaa hali ya ugeni katika nchi ya Wafilisti siku nyingi.